Si ilikuwa yani sasa hivi vitu vimebadilika sana.
Yeah.
Oya, people never shared information.
Okay.
Hizo sijui retouch, sijui color grading, sijui nini kwenye picha, sijui nini.
Yeah.
Mtu alikuwa anakueusha vizuri.
Okay.
Unamwambia bwana nataka kufahamu hiki hiki na hiki, unaona message haijibiwi.
Okay.
Au mtu anakuambia basi nitakucheki, nitakuelekeza, imetoka.
Ah, ndio imetoka.
Au nitakutumia si nini. Sasa kipindi hicho nafikiri pia hatuna ile, hatujafunguka sana mambo ya YouTube na nini.
Yeah, YouTube tutorials na vitu kama hivyo.
Hasa wakati na hiyo challenge na face, fortunately nilipata kukutana na watu kadhaa ambao they were willing to share.
Yeah.
Na nawatajaga sana, yani mara nyingi sana. Mojawapo kuna bro moja anaitwa Gavin Gosbet, alikuwa mpiga picha, sijajua kama bado anaendelea, sijafuatilia recently, lakini alikuwa mkali sana.
Okay. Yeah.
Na bwana mwingine anaitwa Jose Greka Sinare, alikuwaga naye anapiga sana picha kipindi hicho fashion.
Oh, okay. Yeah.
Mimi nilikuwa interested na fashion photography, so nikaona anavyofanya nikawa interested.
Okay.
Yule jamaa ulikuwa ukimuuliza like they share like information. Gavin hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo watu ambao mimi nafikiri walinisaidia kupata ile knowledge.
Cool.
Wengine wanaochipukia wanavyojifunza.